Wizara ya ulinzi ya Uturuki imetangaza kuwasili kwa shehena ya kwanza ya mfumo wa ulinzi wa makombora aina ya S-400 kutoka Russia. Shehena hiyo ya makombora ya masafa marefu imepokelewa kituo cha anga cha Maltepe nje ya mji mkuu Ankara. Haya ni makubaliano ya kwanza ya silaha na Russia kufanywa na mwanachama wa NATO ambayo yamesababisha wasiwasi kwamba Uturuki inakaribia ushawishi wa Moscow. Uturuki ilikataa kutekeleza masharti ya Marekani kujiondoa kwenye kile kilichoripotiwa kuwa makubaliano ya zaidi ya dola bilioni 2. Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa limeanzisha uchunguzi kuhusiana na shutuma za mauaji ya maelfu ya raia wa Ufilipino wakati wa msako mkali wa serikali dhidi ya dawa za kulevya. Hatua hiyo iliwasilishwa na Iceland na kuidhinishwa kwa kura 18 dhidi ya 14 Alhamisi na inataja mauaji, ukamataji holela na watu kutoweka wakiwa mikononi mwa polisi tangu Rais Rodrigo Duterte alipoanzisha kampeni dhidi ya dawa za kulevya mwaka 2016. Balozi wa Ufilipino Geneva, Evan Garcia, ameikemea hatua hiyo ya Umoja wa Mataifa akisema kwamba haikutilia maanani haki za kibinadamu. Maamuzi ya Umoja wa Mataifa yamepokelewa vizuri na makundi ya kutetea haki za kibinadamu. Kamati ya sheria katika bunge la Marekani imeidhinisha hatua ya kuwaita maafisa wa sasa na wa zamani wa utawala wa Trump na maafisa wa kampeni yake kufika mbele ya kamati hiyo kama sehemu ya uchunguzi kuhusu Russia kuingilia kati uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2016 pamoja na swala la kuzitenganisha familia kwenye mpaka na Mexico. Wademokrati wanaodhibiti kamati hiyo walishinda nguvu wa Republican na kumpa mamlaka mwenyekiti wa kamati hiyo Jerrold Nadler kutoa barua ya kuwaita maafisa kadhaa wanaotumikia au waliokuwa karibu na Rais Donald Trump. Trump amelalamika mara kadhaa kwamba uchunguzi dhidi ya utawala wake ni njama tu za kumuwinda. Na serikali ya Cameroon imeanza kugawa maelfu ya mbuzi na kondoo kwa wakazi wa vijijini kaskazini mwa nchi karibu na mpaka na Nigeria kwa lengo la kuwazuia vijana wasio na ajira kujiunga katika kundi la kigaidi la Boko Haram. Matumaini ni kwamba mifugo hiyo inaweza kuwaletea mapato ya msingi na kuwawezesha maelfu ya familia zilizo katika mazingira magumu na kuwazuia vijana kujiunga na makundi yenye msimamo mkali yanayoahidi ajira. Serikali imepanga kutoa mbuzi na kondoo 60,000 mwaka huu, na waziri wa mifugo wa Kamerun amesema mifugo hao watapewa watu ambao wameathiriwa na mapigano ya kundi la Boko Haram.